Kristo alikuja kanisani, lazima wanahubiri. Amen. Juu ya kupoteza muda. Tusipoteze muda.
Tusome Luka Mtakatifu 19 mstari wake wa 2 hadi 10. Biblia inasema, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama.
Amen.
Amen.
Hapa nikisoma hapa Biblia
Here, when I read the Bible here,
inaona katika toka pale hadi 10 kuna mstari mbili, kuna maandiko yanasema leo.
I see that from 2 to 10, I see when they say now.
Kama Kiingereza nasema leo.
It says now, today, today.
Leo. Na wakati wokovu inapokuja
When salvation comes to you,
haitangoja kesho wala kesho yake.
you won't wait tomorrow or another day.
Ni leo.
It's today.
Amen.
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 Na kichwa chetu cha neno mchana wa leo
Our topic for the word today is,
tuzungumze juu ya mazingira.
we're going to talk about positions.
Hapo.
So our surroundings.
Mazingira.
Our surroundings.
Amen.
Amen.
Ambia wakati wako tu mazingira yako ikoje?
Ask a person next to you, how was your surroundings?
Muulizane tu mazingira iko je, mazingira yako.
How was your surrounding? Or how's your environment? Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zakayo, kama mnajua vile story ya Zakayo vizuri katika Biblia.
Zacchaeus, just like you know the story of Zacchaeus in the Bible,
Zakayo alikuwa tajiri
Zacchaeus was a rich man and a tax collector.
na alikuwa mtoza ushuru. Na mtoza ushuru naweza kulinganisha na ule mtu alikuwa mkuu ya wale watu ambao wanakatisha kodi, tax, kodi.
A tax collector was beyond those people who gave people quotes.
Tax.
Tax.
Kama vile leo tunapofahamu tax, nasikia Revenue Authority, alikuwa mtu mkuu wa Revenue Authority.
A neighboring authority, just like that.
Yes. Na neno la Mungu linatuambia kwamba na Zakayo alikuwa ni mtu mwenye alikuwa tajiri.
The Word of God tells us that Zacchaeus was a rich man.
Na ni mtu mwenye alipenda kumuona Yesu Kristo.
And he was a man who wanted to see God.
Na alipenda amuone Yesu Kristo.
Jesus. He wanted to see Jesus Christ.
Na neno la Mungu hapa mbele linatuambia kwamba
The Word of God here tells us
Yesu alikutana na tajiri.
that Jesus met the rich man.
Ukisoma katika Luka 18 na 18,
When you read Luke in 18:18,
18:18, utapata habari ya Yesu Kristo alikutana na tajiri.
how Jesus Christ met a rich man.
Na ule tajiri akamuuliza Yesu afanye nini ili apate kurithi ufalme wa mbinguni.
And that rich man asked God, that rich man asked Jesus Christ, how am I supposed to go in the kingdom of heaven?
Na Yesu akamwambia unazijua amri?
And Jesus asked him, do you know the commandments?
Akasema ndio.
He said, yes.
Yesu akamuuliza unajua amri?
Jesus asked him, do you know the commandments?
Usiibe,
Do you know that you're not supposed to steal? You're not supposed to steal, to respect your mother and father.
usizini, uheshimu baba yako na mama yako. Na kama vile mnajua amri 10 za Mungu.
Just like you know the 10 Commandments.
Akamwambia Mungu, yale yote nimeyashika tangu kitambo.
He told Jesus Christ all those commandments.
Kwa sababu Yesu Kristo alitambua kama ni tajiri.
Because Jesus Christ already knew that he was a rich man, he told him this,
Akamwambia, uza mali yako yote
that sell all your positions, then give it to the poor.
ugawie maskini. Ugawie maskini ili uweke hazina yako mbinguni.
Then give it back to the poor. So you may put your treasures in heaven.
Mwezi uliopita nilizungumza habari kwa sababu ya Kuweka hazina mbinguni.
The last month, I talked about putting our treasures in heaven.
Amena.
Amen.
Lakini leo topic yetu haiko juu ya hazina mbinguni.
But our topic today is not about treasures in heaven.
Tunataka kuzungumza kwa sababu ya mazingira.
We're going to talk about our environment.
Kuna mahali tunapokuwa tunaishi
There's a place where we live.
inaweza kutufanya tusiweze kuona baraka za Mungu.
It makes us not receive our blessings from God.
Kuna mahali tunaweza kukaa na hatutaona mkono wa Mungu.
There's a place we might be sitting and won't see the hand of God.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Zakayo alitamani kumuona Yesu Kristo,
The Word of God tells us that Zacchaeus desired to see Jesus Christ.
na kwa sababu ya hali ya mazingira alikuwa mwayo, haingemruhusu aweze kumuona Yesu Kristo, na ikamubidi Zakayo atengeneze mazingira.
Because of his environment he was in, it couldn't make him see Jesus Christ. So it is Zacchaeus to change his environment.
Amena.
Amen.
Sijui kama mnanifuata, sijui kama tuko pamoja.
I don't know if you are coming up with me. Are we together?
Na ilimbidi atengeneze mazingira yake.
It needed for him to fix his environment.
Neno la Mungu linatuambia kwamba Zakayo alikuwa mtu mfupi wa umri wake, wa umbo wake, wa umbo wake,
The Word of God tells us that Zacchaeus was a short man with a law, with his own status.
na haingemfanya aweze kumuona Mungu Yesu Kristo,
It will make him not see Jesus Christ.
kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na umati ya watu ambao walikuwa wanamzunguka,
Because Jesus Christ had a lot of clouds surrounding him.
na ikamubidi atengeneze mazingira.
So he has to fix his environment.
Sijui mazingira yako iko namna gani.
I don't know how your environment is.
Na sometimes ni mzuri mtu kutengeneza mazingira
It's very good for a person to fix his environment.
ili ikufanye Yesu akuone mahali.
So make Jesus see you where you are.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Unaweza kukaa mahali ndio tunajua kama Mungu anaona kila mahali.
We know that God can see everywhere.
Hakuna kunaweza kuficha uweze kuona.
There's no way you can hide that he won't see you.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo lazima uone presence ya Mungu.
But there's other stuff you have to see the presence of God, and you have to fix your environment.
Lazima utengeneze mazingira. Zakayo akatengeneza mazingira yake, akaweza kutoka katika umati ya watu,
Zacchaeus, he fixed his environment. That's why he came out from the crowd, in the crowd of people, and he climbed to the tree.
akaweza kupanda juu ya mti ya mkwaju ili pale imfanye yeye Zakayo aweze kumuona Yesu Kristo,
So he can make him seen by God, by Jesus Christ.
ili Yesu naye apate kumuona.
So Jesus Christ can see him too.
Kwa sababu ya umati ya watu, wala kwa sababu alikuwa mtu mfupi, Yesu angepita angeweza kumuona, lakini akatoka akapanda juu ya mti, ikamfanya wakati Yesu Kristo alipofika chini ya mti akatazama juu, ikamfanya Zakayo aweze kuona Zakayo, na pia Zakayo apate kumuona.
Because of the clouds of people, because he was so short, even if Jesus passed by, he wouldn't see him. But he came out. He climbed the tree. It made it when Jesus Christ was under the tree, he looked up. It made him Jesus Christ to see Zacchaeus. And Zacchaeus was able to see Jesus.
Sijui ni hatua gani ambayo unafanya ili Yesu apate kukuona mahali unakaa.
I don't know why are you taking, what steps are you taking to make Jesus see you?
Sijui ni hatua gani unakamata ili Yesu Kristo apate kukuona mahali unapokaa.
What steps are you taking so Jesus can see you where you're sitting?
Unajua katika maisha lazima unafanya hatua.
You know, in life, you have to take steps.
Zakayo alifanya hatua.
You have to make an effort. You have to make an effort.
Zakayo alipofanya hatua ilimfanya ili Yesu Kristo apate kumuona.
When Zacchaeus made an effort, he made him so Jesus Christ can see him.
Kwa kama wafanye hatua, hautapata miujiza wako, hautaona baraka za Mungu.
But if you don't make an effort, you won't see your miracle. You won't see your blessings.
Usisio tu kukaa katika nyumbani tu useme nitaona baraka za Mungu.
You can just sit in the house that I'll see the blessing of God.
Lazima ufanye hatua.
You have to take an effort, make an effort.
Mbele tukuje Amerika, kama ingelikuwa tunajuaga tu kama no, mimi nilikuwa mwezi wa pili.
Before we came to America, you have to know, I came in the second month in February.
Nilikuwa mwezi wa pili mwaka 2010.
I came in February in 2010.
Nilitoka Kongo mwaka wa 2001.
I came from Congo from 2001.
Nilifanya miaka 9 Kenya.
I was there 9 years.
Kama ningelijua kama nitakuja Amerika mwaka 2010,
If I knew I was coming to America in 2010,
ningeshikala kwa nyumba tunaikaa tu.
I wouldn't be sitting at house. I would be sitting at house sitting, just waiting for the day to come to pass.
Nasubiri siku ifike. Lakini nilifanya hatua.
But I made an effort.
Kama na wako pale ulifanya hatua.
Just like you are there, you made an effort.
Haukukaa tu nyumbani tu.
You just didn't sit down at home.
Lakini ulifanya hatua.
You made an effort.
Vile upate kuona muujiza wako, upate ukombozi, upate deliverance yako, lazima ufanye hatua katika maisha yako.
So you can see your miracle come true. So you can be saved. So you can be delivered. That's why you have to make an effort.
Kwa sababu haitakukuta nyumbani tu.
Because it won't come to you.
Lazima bidii yako ionekane.
Your desire, your want has to be shown.
Zakayo alifanya bidii
Zacchaeus was courage.
ili apate kumwona Yesu na Yesu Kristo apate kumwona.
So he can see Jesus Christ. And so Jesus can see him too.
Angefanya bidii, angekaa tu mahali alipo, Yesu angempita na angeweza kupata wokovu wake.
If he wasn't courageous, if he saw where he was, Jesus Christ would have passed by. And he wouldn't be saved that day.
Na ile siku Yesu Kristo alipomuona, ndo ilikuwa siku yake.
And that day when Jesus Christ saw him, it was his day.
Siku Yesu akikuona, haitakupita vile.
But even the day God sees you, he won't pass you Today will be your day.
Amena.
Amen.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Usiache siku yako ipite.
Don't let your day pass by.
Zakayo alipofanya hatua, neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu Kristo alipofika hapo, kumbe Yesu kumbe anatuiona majina zetu.
Zacchaeus, when he made an effort, the word of God tells us, when Jesus Christ just reached there, Jesus Christ knows our names. Wow.
Juu Biblia inasema kama Zakayo alikuwa hajawahi kukutana na Yesu hata siku moja.
Because the Bible doesn't say Zacchaeus didn't see Jesus one day.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba alitamani kumuona ajue huyu Yesu ni mtu wa namna gani.
Because Zacchaeus wanted to see Jesus to know what kind of person he is.
Ilionekana kama alikuwa hajawahi tunazizuia kwa sababu hatupendi kutengeneza mazingira.
We don't see our blessings because we block them ourselves. Because we don't fix our environment.
Mazingira ni kitu ya maana sana katika maisha ya mtu.
Our environment is very important in our lives.
Naona Mungu anasema kwamba Yesu Kristo akamwambia Zakayo, shuka upesi, inanipasa leo nishinde ndani ya nyumba yako.
The Word of God says, Jesus said to Zacchaeus, come down. I'm supposed to come to your house today.
Na Zakayo akashuka upesi, akaenda na Yesu katika nyumba yake.
Zacchaeus, he came down right away. And they went with Jesus Christ to his house.
Kitu hatua Zakayo alifanya
The effort Zacchaeus took, that surprisingly,
ambacho cha kushangaza, Zakayo kitu cha kwanza alisema kwamba alitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi,
Zacchaeus, the first thing Zacchaeus said, he knew that he was a sinner.
hata kama alikuwa tajiri, lakini alijitambua kama mimi ni mwenye dhambi na mali yangu yote ninaishi niko nayo ni mali ya udhulumaji, ya wizi.
Even though he was a rich man, he recognized himself as a sinner. And all the position he had, all the things he had was only for the thieves. He came from being thieves.
Akasema kama kuna mtu nimenyang'anya mali yake
If any position I've steal from somebody,
nitamrudishia mara nne.
I will give him back 4 times.
Ile wiki moja ilipitaka, mara ngapi tunaibia Yesu Mungu fungu lake la na narudia tena hapo ile neno, mara ngapi tunamwibia na tunajifariji kuomba msamaha tu.
1 week passed by. How many times have we steal to God our tithe? That's why I'm coming back to that word. How many times have we steal to God? And we're making ourselves comfort by just asking forgiveness.
Lazima msamaha ifanyike kwa sababu tuliiba.
Forgiveness has to be taken, but we're still steal.
Lazima ifanyie hatua ili tupate kusamehewa.
We have to make an effort still. I will turn to them 4 times.
Mara nne.
4 times.
Najua acha wananiangalia Zakayo, unajua sababu gani Yesu Kristo aliingia katika nyumba ya Zakayo?
You know. You know why Jesus went to Zacchaeus' house?
Yesu Kristo aliingia katika nyumba ya Zakayo,
Jesus Christ went to Zacchaeus' house because he had a mission.
alikuwa na misio. Kama Mungu yuko na misio na wewe, na kama Mungu ashakupoint,
If God has a mission with you, but the
kile muda unapita.
time is out.
Amena.
Amen.
Nashukuru Mungu mchana wa leo
I thank God this morning
kwa kuweza kunipatia nafasi tena
for giving me this time again to be here.
kwa mahali hapa. Nashukuru baraza la kanisa
I thank you, the elders of the church,
pamoja na wazee wote.
together with the church, the whole church together with the elders.
Amena.
Amen.
Bila kukawia, tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Luka Mtakatifu.
Without taking time, we're going to open our Bibles in Luke.
Tutafungua Luka Mtakatifu
We're going to open Luke
19,
15 or 19,
19. Tutaanza mstari wake wa pili hadi 10.
verse 2 to 10.
Nasoma Luka Mtakatifu
We're going to read Luke
19 kwanza mstari wa pili hadi 10.
19, verse 2 to 10.
Tuombe kwa Kiingereza tusomee.
I'm going to read. It says, and there was a man called by the name of Zacchaeus. He was a chief tax collector and he was rich. Zacchaeus was trying to see who Jesus was and was unable because of the cloud, for he was small in stature. So he ran on ahead and climbed up into a sycamore tree in order to see him, for he was about to pass through that way. When Jesus came to the place, he looked up and said to him, Zacchaeus, hurry and come down, for today I must stay at your house. And he hurried and came down and received him gladly. When they saw it, they all began to grumble, saying, He has gone to be the guest of a man who is a sinner. Zacchaeus stopped and said to the Lord, Beyond, Lord, Half of my position I will give to the poor, and if I have defrauded anyone of anything, I will give back 4 times as much. And Jesus said to him, Today salvation has come to this house, because he too is a son of Abraham. For the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. Amen.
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 Sijui wa Kiswahili watasoma